What's up my beautiful people, it's me again George's Kitchen. Na leo nimewaletea recipe nzuri sana, namna ya kupika rojo la sausage nyumbani. Kama unavyoona hapo nina sausage pakiti moja, lakini nitatumia nusu, yani robo kilo, na nitaweka frying pan langu jikoni. Baada ya hapo nitaweka mafuta tu kiasi na kuanza kuzikaanga sausage zangu ambazo nimezikata kama hivyo ndogo ndogo tu kiasi, na nitazikaanga kwa muda tu kidogo kuweza kupata kala nzuri ya golden brown, alafu utazitoa. Make sure unatumia moto mdogo, unakaanga kwa muda tu kidogo, usikaange sana mpaka zikaungua, yani kwa moto mkali. Kama unavyoona hapo nitazitoa vizuri, nitapunguza mafuta kwenye hii frying pan, alafu nitawekea kitunguu maji kimoja, nitakikaanga mpaka kitakapoanza kuwa golden brown vizuri, na hakikisha usikikaange sana mpaka kikaungua. Kama unavyoona hapo kitunguu chetu kiko tayari. Nitaweka kitungu saumu kijiko kimoja cha chai, alafu nitachanganya tu vizuri hivyo kiasi. Hakikisha moto wako ni mdogo. Alafu nitakuja sasa kuweka nyanya ambazo nimeziblend mbili, lakini sio lazima kuweka nyanya ambazo umezisaga. Unaweza ukatumia grater ile ya kukongolia karoti ama ukakatakata tu nyanya zako na zikawa vizuri. Na pia nitaweka pilipili hoho kiasi tu kidogo ambayo nimekata cubes ndogo ndogo, na nimeweka kabla hata nyanya zijachemka ili ziendelee kuiva taratibu. Ikishaanza kuchemka nyanya zako kama hivyo, nitaweka tomato paste kijiko kimoja cha chakula. Tomato paste inasaidia kuleta rangi nzuri. Tomato paste inazidi kuongeza ladha kwenye mchuzi wako, na pia inaongeza uzito fulani hivi kwenye rojo lako. Umeona? Changanya vizuri, na kama unavyoona hapo rangi inaanza kubadilika taratibu. Baada ya hapo nitaweka chumvi tu kiasi kwa ajili ya ladha. Nitachanganya vizuri tu, na kama ni mara kwa kwanza kuingia hapa, please nakuomba usiache kusubscribe na kubofya kengele itakayotokeza pembezoni mwa neno subscribe. Ukishachanganya vizuri utaweka sausage zako zile ambazo umezikaanga, alafu pia nitaongeza na nusu kijiko cha chai cha sukari. Hii inasaidia sana kukata ule uchachu uchachu wa nyanya, kwa sababu tumeweka nyanya mbili pamoja na tomato paste, mchuzi wako utakuwa mchachu mchachu. Kwa hiyo ukiweka sukari inasaidia sana kukata ile chachu ya tomato. Nitaweka na maharage machanga ambayo ni tayari nishachemsha vizuri na yameiva. Make sure unaweka tayari umeshachemsha na yameiva vizuri. Sio lazima kuweka maharage machanga, lakini ni option, yani kama utakuwa nayo au utapenda. Pia niliweka na Maggi Star ama kidonge cha supu, lakini naona klipu ya kuweka hii Maggi Star haipo. Then utaacha jipike mpaka itakapoanza kwa nzito nzito fulani hivi, ama utaangalia na mchuzi utakaopenda mwenyewe. Alafu nitaweka na giligilani mwishoni kiasi tu kidogo, na rojo lako litakuwa liko tayari. Hili rojo unaweza ukalia chapati, unaweza ukalia wali, unaweza ukalia ugali ama sima. Okay? Baada ya hapo liko tayari kwa kupakua na kuserve katika meza. Kama ni mara yako ya kwanza kuingia hapa, please nakuomba usiache kusubscribe, like, comment na share kwa marafiki na wapeze kufaidika. Comment hapo chini unapendelea kula rojo hili la sausage na chakula gani. Kama hujanifollow Instagram, please nakuomba usiache kunifollow @Georges.Kitchen. Nawapenda sana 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 na nawatakia siku njema. Bye bye.